Kiongozi, tabasamu unaitoa wapi na umeangusha alama kwa Mkapa?
Ndio. Tabasamu nalitoa moyoni kwa sababu naijua timu yangu na sio mgeni wa soka. Timu yangu ninaipenda na pamoja na hilo, hii timu hii hapa tulionayo sasa hivi sio timu ya kuchambua kwa mechi moja au mechi mbili. Mistake zinafanyika kama tunavyojua, mpira una matokeo matatu, lakini leo matokeo ya nne au matokeo ya nne yametokea kwa upande wa mashabiki. Tumeumia, lakini pia ni timu yetu. Ninachoasa tu kwamba Yanga bado ni bingwa, lakini tujitambue kwamba ubingwa huu bado hauna njia nzuri kwetu sisi. Tusijiamini. Tumebakisha mechi chache na pia tunaongoza kwa magoli 10 na pointi 8. Tukitoka hapo kuna vitu fulani ambavyo vinatakiwa vifanyike ili tuweze kushinda. Kwa hiyo tusibweteke. Wenzetu wanaongeza nguvu, wanaweka vitu fulani. Waangalia sasa hivi mechi zimekuwa ngumu kwa sababu gani? Mechi zimekuwa ngumu kwa sababu timu tunazoenda kucheza nazo nyingine zinashuka daraja, zinataka kujinasua. Kwa hiyo tukijiamini sana kwamba sisi ni mabingwa, tunaweza tukauchukua ubingwa, ndio kwa shida sana, lakini tuangalie kitu ambacho kinaenda kufanyika kwamba ni lazima sisi tuonyeshe ubingwa wetu unaenda kuchukulikaje. Ndio unbeaten leo, lakini hata kama ni unbeaten tuangalie mechi gani ambazo kwetu sisi ni rahisi kucheza na pia sio rahisi kucheza. Tuzichukulie kwamba ni zote sisi sio rahisi kucheza, tuende tukashinde. Hii mechi tumeenda kujiamini sana, ndio maana unaona tumekosa magoli ya wazi, tumeweka kujiamini kupita kiasi. Ndio maana unaona leo mambo fulani ambayo yamefanyika. Kibinafsi mimi kama mpenda soka sijapenda. Wachezaji ndio wamejituma, lakini nafasi zile hatujazitumia kama tunavyotaka ubingwa. Ndio maana uliona mwishoni timu ikawa na pressure kubwa. Kila mtu ana pressure, mashabiki wana pressure, benchi la fundi la pressure, wachezaji wana pressure, hata hao Mayele na nani wote wana pressure. Kitu chote kinachosababisha tunaweza tukawa tunacheza ndani ya dakika 90 lakini tunapoteza mwishoni, tunakuja kukumbuka. Hicho ndio kitu ambacho tunaenda kama benchi la ufundi na timu yetu kwa ujumla tuliangalie hili kwa makini sana. Bado hatujauchukua ubingwa, tukamate mkononi, tucheze kwa kazi kwa kazi ili tuweze kufanikiwa.
Naam, White Mapesa. Mimi nikupe fursa ya kumtakia kumpatia neno la kumfariji striker wako ambaye ameanza kuwa na ukame wa magoli hivi sasa. Fiston Kalala Mayele, una lipi la kumueleza? Amepata mpira wa adhabu lakini akiwa yeye na kipa ameshindwa kufua dafu. Nini kinamkabili hivi sasa? Ni kama bundi ameanza kumnyemelea. Ongea na Fiston Kalala Mayele.
Moja, kwanza ajue tunampenda. Pili, ni striker mzuri na ni mchezaji mzuri anayejitambua. Lakini kitu kimoja kwa sasa hivi, asifungue masikio, aweke pamba, acheze mpira kama mpira. Kwa sababu ukitoa masikio ukasikia sana mashabiki, kuna vitu fulani ambavyo vinakuingia, unaweza ukawa unacheza kwa pressure. Kwa mfano leo kacheza kwa pressure kwa 80%, sio 70 tu wala 90, kwa 80% kacheza kwa pressure ili kuweza kukava awe juu kwenye top scorer ya ufungaji. Lakini pia hapo hapo anaangalia kitu gani ambacho mashabiki wanahitaji. Anaangalia pressure ya timu, kitu gani ambacho kimempa mzigo, kwamba kwa hiyo ni lazima acheze kwa pressure. Mayele tunakupenda sana, mashabiki kama mashabiki. Wewe hujaja Yanga kwa ajili ya kufunga tu ili uweze kuchukua kiatu. Wewe umekuja Yanga kufunga ili tuchukue ubingwa. Hata kama iweje, tulisha tempa. Weka tempa chini, shusha tempa. Cheza mpira ule ambao tumeuzoea. Weka pamba kwenye masikio. Cheza mpira mzuri ambao tumeuzoea. Achana na habari za mashabiki. Sasa hivi hata viongozi, mimi ninaomba kama shabiki nguli, mwanachama hai, sasa hivi tumwache Mayele acheze mpira kama mpira. Achana na habari za media, achana na habari za nini. Mwekeeni pamba masikio ili aende akacheze ule mpira tuliouzoea. Achana na pressure za mashabiki na pressure za media.
Na.